Kwenyu na sijui kama mnapikanga. Huku kwetu tunapikanga na mi napikanga. Nilifundishwa na Waiguru kupika. Na Waiguru wanafundishanga tu mtu mara moja, usiposhika shauri yako. So ndio kuku yangu ndio hiyo, naiosha na ndimu na pia nitaitia ka vinegar ka kiasi, ndio itoe ile harufu ya kuku. Then nilikuwa nimeshatayarisha kila kitu, nimetayarisha chipo. Hii sinia potato inaendanga na chipo, so mi hivi ndio hufanya chipo ndizo zinaiva. Hivyo nyanya ya kushaga ndio nisha grate na carrot. So mi huweka pan mafuta kwanza, nikiweka mafuta then naeka hizo kuku. Ehe, naeka hivyo venye mmeona, then nazikausha na ninaeka paprika powder na naeka pilipili juu huku watu wanapenda pilipili kama nini, then naeka chumvi, alafu nazimix zinachanganyikana vizuri, zinachanganyikana vizuri. Na msisahau pia mkipika unapika tu na bismillah. Kama wewe ni Mkristo, omba Mwenyezi Mungu abariki chakula yenye unapika na mikono yako ikue yenye baraka. Ehe, mi hiyo ndio mufanya, musema bismillah napika. So nakoroga hivyo, isipokuwa hiyo kijiko napika nao, najua sifai kuwa nikikoroga na hiyo, nafaa kuwa nikikoroga na kamwiko, lakini ndio hizo pilika pilika za haraka hapa na pale. So hivyo tu ndio nimejikuta nimechukua hiyo, na tunaendelea tu. Hizi vitu mnazielewa saa zingine haraka haraka. Alafu leo ilikuwa ni Friday. Hii video sana nilikuwa naitengeneza Friday, na after Magharib kuna kuanga na wageni na wanakulanga kakitu, so mu wapikia kakitu kepesi kama hii. Ndio paprika nimeweka, ndio hiyo pilipili, na nafaa kuwa nikichota na kijiko, lakini si mnaelewa, mkono moja nimeshika simu na mkono mwingine, ehe, so inabidi naenda tu hivyo hivyo venye naenda, so msijali. Ehe, mpishi mzuri lazima kuwe na kijiko, unachota kijiko. But mi ni juu nimekuwa mzoefu wa kupika, so kila kitu naweza nikaangalia na macho, nikapima kila kitu, imagine na macho, cause ni vitu nimezoea zoea kupika. So mtu mwenye amezoea ndio hivyo. Wapishi mnajijua, si ndio? Lakini wakati unafunza pia unafaa ufuate ile utaratibu vizuri, ndio mwenye kama kuna mtu atalan alan na kiasi. Machipo mwitu ndio hizo. Unajua mwitu tu ni mwitu, chipo mwitu ni mwitu. Hizi zinaendanga hivyo. Na pia unaweza kausha, unaweza kata hizi viazi venye nimekata, ukazitia black pepper na ukazitia olive oil kidogo na ukaziweka kwa oven zikajikausha kidogo, then ukatoa. Ehe, ndio mafuta sasa. Hii mafuta ndio hiyo kitunguu sasa. Nataka kuweka hiyo kitunguu ya sasa ndio nipike hii kuku sasa, nikarange. Sikuwa nimeikaranga, nilikuwa naikausha. So msijali nachota vitunguu hivyo. Hii sio venye tunachotanga, lakini ni juu simu nimeshika na mkono moja na hakuna venye ningeitoa hivyo na kijiko. Kwa hivyo nimefanya tu hivyo, na kwa sababu mi ni mpishi, basi tunaenda hivyo, mkono yangu ni safi. Na sidhani kama Waiguru anaweza leta shida juu ndio hivyo sasa tunaenda tu hivyo teketeke, si ndio? Inshallah nikipata venye naweza nikaeka simu vizuri, ninawaonyesha kama simu inachukua, alhamdulillah. But kwa sasa tulan tu hivyo. So sijui kwenyu mnapikangaje, pia mnaweza niambia kwenyu venye mnapikanga. Hivi ndio nilifundishwa na Waiguru kupika hizi sinia potato. Mi napendanga vitunguu nyingi nyingi kabisa kwa chakula. Napenda kitunguu, napenda kitunguu sana. So unaona kakuku hapo mahali kanajitokezea hapo hivyo. Kametulia tu. Kametulia kabisa. Kitunguu acha ikae golden brown. Na kuna kitu sijaweka kwa hiyo kitunguu, but hii haitakangi vitu nyingi, nataka kuwa tu natural. Sasa acha niweke hiyo chipo ingine. Ile chipo ingine si mmeona imeiva, so naweka hii ya mwisho. Ndio hivyo.
Tunapikanga hivyo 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 teketeke, na ujue niko na nusu saa ya kutayarisha hizi vitu, so pale unaendanga na speed ingine haijaionekana. Na mushukuru sana by the way, sometimes nikuwa jikoni peke yangu juu ukikaa hizi jikoni za Waarabu na mtu mwenye ajui ni nini anafanya ataku nini, atakusumbua. So ni heri ukuwe peke yako. Hapo kuna ginger, kuna garlic, kuna dania, kuna hiyo pilipili hoho na kuna hii sabat, inaitwa sabat. Sasa hii sinia potato haiwezi leta ile ladha yake bila hii sabat. So ukipika lazima ikuwe na sabat. Na ndio hizi zile nini viungo zangu nilikuwa nimezichanganya, ndio hiyo inaitangwa nini hii, mnaijua ni turmeric, na hiyo ingine ni coriander seed, hii ni kitunguu saumu powder, garlic powder, na hii ni onion powder, na hiyo ni black pepper mmeiona hapo. Na hii ndio sasa hiyo nini powder, onion powder. Ehe, na hizo ndio hizo nilikuwa nimeonyesha paprika. Na hapo tuko na maji, natural maji hii. Waiguru wanapendanga ile natural. Ehe, but ni maji. Alafu inakuanga na chumvi nyingi, so ukieka unachunga usieke chumvi nyingi alafu chakula ilete shida. Ehe, na hiyo ni curry powder. Hii curry inakuanga na ladha ingine yake ya kipekee, so kwa chakula lazima hiyo curry kuwe, hiyo paprika na hiyo ni pilipili. Huwa napenda pilipili sana, so ndio hizo kila kitu nimeonyesha. Then nishamalizia hapo, machipo mwitu zangu zinaendelea. Zinaendelea hapo mdogo mdogo. Ehe, ndio hiyo kitunguu tunaendelea tu hivyo hivyo na kuzitayarisha. Hii inaitwa sinia potato, sinia potato. Then tutaiweka kwa oven. Hii video sijui kama itaisha, maybe unaweza ukaenda kuiangalia kwa my YouTube channel uione hiyo video yote tafadhali, si ndio? Na usubscribe video yote mzima, lakini hapa nitakuwa niko nimeonyesha hizo kuchanganya vitu, so hapa pia ni muhimu sana juu utamu itakuwa hapa sasa. Ukikaranga kitunguu yako vizuri, chakula itakuwa na ladha. Ndio hizo nimezieka, then nitaweka nyama, ni nyama kuku, nitaweka kuku kama hivyo sasa. Ndio hizo kuku zangu nimezimwaga, mashallah zinakaa vizuri. Na msisahau kusema bismillah kama ni wewe ni Mkristo, mwambie Mwenyezi Mungu abariki chakula yako. Si wote tunaabudu Mungu mmoja na tunamtegemea Mungu sana sana na tena zaidi ya sana, awe anabariki kazi ya mikono yetu. Ehe, unaona kakuku venye kanakaa vizuri. Then nitaweka hiyo nini, hiyo nyanya. Hiyo nyanya nilikuwa nimecreate na ile kitu ya carrot, nitaiweka kama hivyo ndio venye nimeweka. Hii inaitwa sinia potato. Sijui nyinyi mnaitangaje, watu wa huko Bahrain, watu wa Dubai. Hii kazi ya kupika ni ngumu, ni ngumu sana, ni ile tu ndio hivyo tu, lakini waga tunatamani sana tukuwe maklina, tusiwekwe jikoni, kwa sababu pia hii chakula ukipika isipotokea venye yeye mwenyewe anataka, utateteshwa tu. Kupewa msomo hiyo ni lazima, lakini ndio hivyo tushazoea misomo. Ndio hivyo sasa venye nilikuwa nawaambia, tumerudi hapo hivyo tena, ndio ehe, ndio hivyo video imejichanganya hivyo. So ukitaka kuendelea kuiona process yote, nenda YouTube channel yangu, utapata hii video nitaiangusha hapo, then utasubscribe, then ring the bell, ndio nikitoa ka video kakue kana kufikia. Hii video zangu mnajua kama kawaida ni labda upishi na dawa na hivyo tu kujoke joke kidogo, na maisha inaendelea. Ya muhimu ni kuzingatia sheria. Ehe, sheria zako zinakuwa zinaambatana vizuri. Kwa hivyo shukran sana, endeni kwa YouTube channel mtaipata huko. Tuko process ya mwisho sasa. Bismillah.
Sasa hapa nataka tu kuonyesha sample ndio niendelee na kunini. Haya, msijali na kuchafua, si ndio tunaoshanga. Una venye tu unaweka rea, unaelewa? Chips hata unakatanga nyingi alafu zinatoka kidogo, then unamwagilia hii juu hivi, alafu unabakisha ingine yenye utaweka juu. Usijali kuchafua nayo. Bismillah, kila kitu tunafanyanga na bismillah, ndio Mwenyezi Mungu ana protect kila kitu. Sasa hii ndio ya mwisho nitawaonyesha, then nitawaonyesha tukishamaliza kupika. Utamu wa hii ni ya potato ni hii cream. Sawa, sipime cream, weka tu. Ikichemka itakuwa itaishaisha. Umeona? Then unaweka hii nyama ingine, alafu juu unaweka chipo. Sasa niko ile makosa nimefanya, nimepika kumbe nini zimekuwa nyingi. Hii kitu ni kadogo. Ehe, but haina shida, but Waiguru anasemanga natakanga, ananiambianga eka pika kwa kubwa ndio space ibaki, but ndio hivyo. Maji yakishamwagika yazoleki. Then sasa nimeweka kwanza hii kitu 200 ndio ipate joto kabisa. Then nimeiweka chini. Hii nimeweka chini. Hii haina shida. Mi najuanga kuangalia tu na macho, ikiiva nitajua. Sawa. Then ukitaka ikue too cold, ati ikue cold. Ukishaiva na unataka ikue moto unaweka hapa 100. Sawa. So sasa hii nimeweka hii 200, si mnaona zinaka? Ehe. Sasa naileta hapo, I think hapo ni 180. Naileta hapa juu bado kuna time. Sawa. Ndio hivyo sasa nataka kuingiza kwa oven. Then bismillah. After oven nimeweka nini ya chini. So ikichemka nitaona huku imechemka. Na juu kila kitu hapa imeshaiva, sasa tunataka ile ijimix yenyewe na ijipike, si ndio? Ehe. So after hapo ndio nitaweka hii mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Sawa. Hii ndio sasa nitaweka juu. Ukiweka saa hizi hii itakuwa brown sana. Ehe, so inafaa ikuwe golden brown. Nitaonyesha ikiisha, alafu wanakulanga na hao wamama wanabeba yenye imebaki. Mpaka saa zingine sikulangi, wanabebanga, but hainanga shida. Huku kwetu hakunanga shida yoyote ya chakula. Unaweza ukitaka unaweza ukapika nyingi, naweza nikapika sinia mbili yetu na ya hao wamama, but si unaona juu ya time. Juu ya time siwezi, juu nikisema nipike mpaka yetu hivyo ndio nitakuwa na kazi nyingi. Na si watu wa kupika mnajuanga venye hatutakangi hiyo kazi nyingi. Si usikave, ukiikava hiyo itashikashika huku manini. Wacha tu ikue hivyo juu nini yetu ni safi. Wacha ikue hivyo. Then wakati nitawaonyesha pia venye na wrap yangu na wrap vizuri hii mozzarella isishikane pia na ile foil, si ndio? Haya, inshallah. Mungu pika, mi nimemaliza kutayarisha. Hapo pengine unaachianga God anaitengeneza. Au hivi ndio tuna learn kupika. Tukienda tunaweza tukafungua kazi zetu. Juu mimi kwanza mimi nilikuwa mama nitilie, ukinunua kitu kako kama haka bas. Mimi hii nikiwa na hii Kenya ni hivyo tu, nikupika makeki manini ma. Okay, wase, si unaona venye inachemka? Ikichemka hivyo, reduce moto, reduce, reduce ikuje hapo. Sasa sina haraka. Sasa itachemka ichanganyike, alafu mashallah inatoa harufu nzuri. Inatoa harufu tamu sana. Inatoa harufu nzuri. Mnaona? Sasa ikiisha hiyo, ukiridhika nayo, sasa utamwagilia hii mozzarella, cheese mozzarella hivyo juu, then ugoje ikue Utapandisha tu juu ikuwe golden brown, then chakula yako iko tayari kwenda. Chakula yenye inapikwa na watu wakubwa sana. Sisi Team Strong tunapika, eh? Tunapika, alhamdulillah. Haya, chakula yangu iko tayari. Mozzarella cheese ndio hiyo. Ndio hiyo inaendelea na kukauka polepole. Inafaa ikuwe golden. Sasa hii makosa ya sijui ni makosa ya nini inafanyikanga hapa katikati, inaendanga tu pole pole. Huku kwingine kunaanzanga kukauka, lakini huko kwingine bado. So mi chakula yangu iko tayari, alhamdulillah. Iko tayari sasa, nangojea kumeadhiniwa, nangojea wamama wamalize kusali, then wapeleke chakula wakule. Alhamdulillah. Alafu sasa ndio tumefika ile. Hapa niliwaambia naeka 100 sasa, si ndio? Sasa ile kitu tunataka ni joto. Sasa hiyo joto yenye iko hapo itaivisha hiyo chakula, na hivyo ndio tumemaliza. Siwezi nikawaonesha zaidi hapo kwa sababu sio yangu ya Waiguru. Yeah, Allah bariki hiyo chakula. Amen. Pishi wangu umeishia hapo.